Tuko Amaica Media. Yes I, hii ni sauti yetu. Mimi naitwa Rootsman mzee.
Mnaitwa Izoo.
Izoo mwenyewe anaogopa lenses.
Ah, wapi? Buda. Oh, unajua unajua kitu mimi ndo
Sasa mimi naitwa Izoo. Ati wewe kitu wewe?
nimesomea kitu kwa campus.
Nakubali. Unajua nyinyi huwa mnatoka huko campus bado mnakuja huko mnaogopa.
Ah, ngumu sana.
Mmegraduate lakini sasa mnaambiwa cameras action.
Mara ya kwanza ndo mtu huogopa, lakini inafika mahali sasa unajua hii ni kama food.
Ni kama food.
Inafika mahali hii umekaa nayo mpaka yani umezoeana.
Lakini iko na tension yake tu kivyake. Hiyo lenses huwa na tension tu yake. Yaani ukiona microphone uone lens kuna ka tension.
First timers. Ukifika mahali unazoea.
Sasa hii base yetu jo nataka tukue tunapatanaga hapa Masakasa hii.
Ngware.
Unanipigia story imetoka nao mama, mimi nakuletea kangu kadogo na cheki.
Muhimu sana.
Sasa kama unajua last week
Yeah.
kulikuwa na hii prayer day ya grade 9 chuo fulani, sitataja shule, ama acha niseme Juhudi Primary School ama Juhudi ni Juhudi ya hiyo ni jina yangu.
Kabisa. Ni jina tu umejifomia, ndio? Sawa.
Sasa huko kwa Juhudi unajua, so unajua tu vile mastudio hukuwa, mastudio ni wase, yani ni watoi kivyao.
Eh. Eh.
Alafu na mamode ni makachero kivyao.
Kabisa.
Unaelewa?
Mm.
Sasa hii day wazazi walipata notice ghafla ya kwamba kujeni shule kesho. Na get? Kujeni shule kesho. Sasa wazazi wakakuwa ni aje hawa walimu hawezi tupanga mapema, hawa wanaamka tena kutuambia tukuje shule kesho kwani hajui tuna kazi nini? Okay, wakasema wacha tufike. Kufika pale walimu wameketi, mwalimu mwenye huwa anafungua meeting. Unajua kuna ule mwalimu tu wa kufungua meeting ndio sasa maombi walirushia.
Hata na maombi.
Kuna mzazi pia ambao pia ni pastor. Pastor ni aje? Kama ufanye ibada yako kama kawaida. Basi ashakuja akaomba akafungua na akaomba kwamba hii meeting iwe ya kufana, maelewano ya wazazi na walimu na wanafunzi.
Wapatane.
Sasa na ule walipomaliza, kawaida huyu mwalimu waga mcheshi. Yeye huwa anachekesha kidogo, lakini leo hakuchekesha wasee. Na akauliza kuna mzazi ambao ako na swali? Mzazi wa kwanza ambao unajua kuna wale wazazi ulipa fee mapema, wale vierere ashaamka, mnafaa mtu inform mapema mkituita, mbona leo tu ndio mnatuambia tukuje kesho? Kwa nini? Mtuambie kwa nini? Yule mwalimu naka hata ku reply ile vile yule mzazi alibonga. Na alipo akauliza kuna swali lingine? Sasa ile tension kidogo juu alikuwa anafaa ku retaliate hizi.
Mhm.
Sasa kuuliza kuna swali lingine? Anyone another question parent? Hakuna mzazi aliinua mkono juu sasa kidogo ameshtuka ni nini. Direct ule mwalimu akasema wacha nimuite naibu wa mwalimu mkuu, ako na mengi ya kusema. Na ule naibu wa mwalimu mkuu sasa ni Depa.
Mhm.
Depa shakuja pale na Depa yeye anakuja anaanza na on high note.
I don't know gani.
Unajua kuna ile ati unaweza kuja tu unaweza ati wazazi, walimu,
Oh. Ama ile yenye unaanzanga wapendwa wazazi wetu.
hiyo sasa ndio the note, the usual note. Sasa hii high note ni ile umeenda pitch high. Hii shule
Ama unaanza na issue kabla ya salamu.
ndio hiyo sasa. Hii shule si ya walevi.
Oh.
Sema ting. Hii shule si ya wavutaji bangi, sema ting. Yaani sasa walimu bado wanafunzi wana wazazi wako, waya, ni nini inaendelea?
Rada.
Hata wanafunzi wengine bado hawajashikanisha ni nini inaendelea.
Eh.
Mwalimu akajaribu kusema ya kwamba kuna wanafunzi hapa wamekuwa wakikuja shuleni na pesa mob sana na wanabuy tei.
Mhm.
Unapata? Na wanabuy tei
Teichwara ama
combine, kwanza walibuy mzinga na chwara. Chwara ni cha mlulu. Hii chwara sema lita
Ngovo
mzinga.
750 ml.
Sasa mwalimu akazusha akazusha, ikabaki wameita mwanafunzi mwenye alishikwa na hiyo tei aeleze.
Mm.
Okay, wakati si mwanafunzi, kuna snitch. So leo kuna ile tu snitch.
Mhm.
Wakaita mwanafunzi fulani hapo aeleze hii tei ilikujaje hapo. Sasa waanze kutajwa.
Yeah.
Yule mwanafunzi anaamka na anasema ya kwamba yeye aliingia 9 Green na akapata watu wanakunywa juice, hii soda walikuwa wameziweka kwa chupa ya soda.
Uh-huh.
Ye kuonja ile soda Akapata si soda ni maji kali.
Mhm.
Akatema. Na alipotema mwenzake akamuuliza mbona umetema?
Mhm.
Unaona? Sasa akajaribu kumdanganya, lakini yule mwenzake akakuwa mimi nataka kujua ni nini wewe umetema.
Mm.
Akampatia pia kukunywa kwa ni pombe.
Mm.
Na huyu direct
Kwa mwalimu.
8 9 green iko na nini? Iko na pombe.
Ti.
Hao bado wamesleki, sema moja anazuka ndani.
Mapema sana faster.
Sawa? Pigwa tero, pigwa tero, pigwa tero, chupa zinapatikana pale ine. Hiyo ni kwa daro, hiyo ni pombe tu na ni masaa za asubuhi asubuhi mzee. Pigwa tero zinapatikana pale ndani. Wote hao ni watu kama tano wameshikwa. Sasa wawili hao wamewekwa kama reportees, hao walikaa mtu kuripot, lakini investigation bado wako under. Sasa wanaanza kuulizwa nani alileta hii? Oh, bado anaficha kiboko, sawa? Moja shachapo sema hapana, ni Ivy alileta. Una get? Sasa huyu ni mmoja anaeleza hii story pale kwa mbele ya wazazi na walimu na wanafunzi wa hiyo.
Walikuwa ni chuo madem?
Hapana, ni mixed.
Oh.
Ni mixed, ni mixed. Sasa ashauliza nani alileta? Ivy. Ivy simama, na usikie kenye mwalimu anasema, na mtoto akitajwa jina mzazi wake pia amke. Unanielewa?
Aha.
Sema Ivy, the names na uses the real names. Ivy kutajwa, unajua Ivy ni nani? Mtoto wa pastor mwenye amefungwa maombi.
Wala mashallah.
Mtoto wa, sasa inabaki pasi pia amke, aende asimame nyuma ya mtoi. Sasa inakuwa Ivy, wewe uliletaje pombe kwa shule?
Mashallah.
Ivy alikuja na do. Na hizi do akapatia chali yake hapo kwa shule. Sawa? Chali yake ashamushwa. Nani? Omolo kuja. Omolo na mamake umesimama hapo hivyo. Na kuliendaje? Omolo alipewa hii do, Omolo akaenda out na Omolo akapatia secondarian.
Mhm.
Kuna secondary within hapo hivyo. Akampatia hii do. Sasa huyu secondarian ndiye alienda akabaite hii.
Mhm.
Chamlulu 5 liters na mzinga.
Mapema sana.
Na tukibonga hivyo, sema huyu secondarian ashaletwangwa kwa hii list. Ameletwa pale mbele. Unaniget? Ye pia anaanza kueleza vile aliletwa hii pesa ilitoka kwa Ivy. Ivy alipea nani akasema kuna ba shule akaleta ile tei. Sasa yeye amewekwa pale kama mletaji wa ile tei. Darasa bado haijachafuka. Kumbe vile mwalimu alianza kuwaseti pale na zile viboko, watu walianza kutambuana vitu za ajabu. Sema ganja cookies kupatikana pale.
Ala.
Ni ma cookies mzee.
Yaani chuo ni chemist mzima.
Unaget? Hao watu hiyo tisa zile kuna daro hata mwalimu wa kike hawezi ingia.
Unapata.
Ama TP. TP akiendio daro lazima ende kama amekunja shati juu anytime kanaweza nuka.
Ni wo.
Na unajua ni grade 9 au watu tuseme kama form 1.
Kwani ni Raima?
Hii ni grade 9 tunabonga mzee.
Unajua grade 9 ni kama Raima.
Hiyo ni saa na kitabu ni kasa form 1. Naona wewe unaelewa condition ya form 1 mzee. Ni youth kidogo mhumble, mshy, unaelewa?
Bado hajaelewa vitu za high school.
Lakini sasa hivi imagine vile wanazidua hapa hivi.
Ngori sana.
Sasa mwalimu anaeleza ya kwamba alipokuwa anapiga tero, sema amepata ganja cookies, kwanza hajui hizi ni nini. Yake akidhani ni cookies anaweka kando, ndio yule kale kamsema hizo ni ganja cookie. Imagine wapi Kennedy? Kennedy anaitwa na mamake anaitwa pale mbele.
Mhm.
Unanipata? Sasa mmoja kwa wale ambao walikula hizi ganja cookie ambao walishikwa nazo, pia nyumbani alipeleka akapatia sister yake. Na sister yake alikula, sema kusimamia General Hospital. Juu wazazi hawajui ni nini inafanyikia mtoto na huyu mtoto ni mdogo.
Zilimurarukia?
Sasa huyu alikuja na ile cookie na akapatia sister yake. Unanipata? Na zikamrarukia. Mbio mbio akapelekwa OC. Sasa pale OC waliambiwa amekula kitu iko na high content ya THC.
Mhm.
Ila wazazi hawakuwa wanajua ni nini.
ATHC nini?
Sasa ndio mzazi mwingine pia anaruka, wa kumbe ndio huyu alikuja na hizi vitu nyumbani.
Oh, ndio maana dada yake ako OC.
Unaona, okay, alienda usia akapelekwa mamaji akarudi. Lakini sasa mzazi alikumbuka kwamba hizi vitu ndio yule alikuja nazo nyumbani.
Wakarudi pia. Mhm.
Unanipata?
Nakupata.
Na mtoto wake mmoja akaenda hadi hospitali sababu ya hiyo.
Mhm.
Unanipata?
Nakupata.
Wanataka kujua hizi cookies zinatoka wapi. Hizi cookies zinaletwa na mswabodis kwa shule. Na huyu mswabodis amemari Kademu hiyo shule. Yaani udemu tokaga aki hii ni hiyo daro moja.
Kwa hiyo jamaa akiishia chuo.
Hebu imagine, ndo nakwambia huyu mode alianzia on high note.
Kwani class ni ya wakurudi aje?
You get? Ndio sababu Depa alianzia on high note, hata no greetings, no, ilikuwa imewafika hapa. Wewe nadhani mlisumbua nyakati yenyu? Ati kusneak ulikuwa nadhani wewe ni mnoma.
Ah, sisi unajua time yetu kulikuwa na ngori sana. Ah, strictness ilikuwa yeah. Sisi tulikuwa tunapigwa bana kama wezi bana, buda. Tuko tunaleta hiyo ufala.
Inamaanisha CBC ina strictness.
Ah, CBC imeharibu watu wengi.
Cheki. Wacha nikushow. Au mdemu mwenye anatoka kwa mswa bode si peke yake. Sema wako wawili. Na wanasema ya kwamba in case wanataka waalawiwe kuja shule, kama walimu wanataka wao mademu wakuje shule ama wazazi wanataka waendelee shule, wasiinterfere na ndoa yao.
Wallahi tena.
Unasikia condition wako nayo? Na waoni hii ndoa yao kama iko na shida.
Ah, sasa huyu mtoi ngoja, huyu dem ako na miaka kama ngapi?
Hao si ni watu wa 13 years.
Ah, sasa mtoto wa 13 years anatoa conditions aje?
Hao watu na wanasemaje?
Buda. Unajua mtoto wa 13 years huyo bado ni mali ya serikali. Ndio kwa maana ana ID.
Yeah man. Yeah man.
ID wewe kumaanisha wewe sasa ni raia unaweza jisimamia. Lakini mtoto wa 13 years sasa yo.
Sasa wanasema ukiinterfere na sisi tunata.
Au ni kushikwa viboko faster. Huyu kwanza chalia ako na miaka ngapi? Of course wewe si ni big.
Huyu ni mswabodes.
Si ni over 18.
Yes sir.
Wewe anafaa stenje buda afunguliwe kesi akiwa ndani.
Akiwa ndani. Unajua, na imagine kama mademu watatu ama wawili ambao wamekuwa wanafanya hii mtihani sasa inafanywa saa hizi wako wajamzito.
Mapema sana faster. Lakini era sahii ni ngori. Era unajua era ya kitambo tulikuwa na expect ni maboys ndio wanafanya hizi. Lakini era sahii bana unapata madem, majority ni madem, alafu tena huwa na kwanga na I feel sympathy sometimes kwa mapasta. Unajua tu ya mapasta ndio husumbua sana. Na si kupenda kwa mapasta.
Hebu cheki ka hiyo story.
Sijuangi concentration ya mapasta juu inaendanga kwa mambo ya saja sana na kuokoa watu huko nje mpaka anasahau kejani. Sielewangi.
But hizi kwa
Mostly ukiangalia tu ngori, hata enda tu stage ukiangalia wale ma youth man wameshikwa.
wa mapasta.
Watu wenye wako na position kwa church.
Yeah. Na
So sijuangi nini will happen though.
labda wana take time sana kuconcentrate na watu wa nje na watoto wa nje na wanajisahau hapa.
Maybe.
Juu sasa hata upasta alipoulizwa mtoto wako utoa wapi pesa? Alisema yeye aliiba nyumbani.
Kwani pastor yeye nani kaa tu ganja dau tu hapo juu aje buda. Ni 2025 ba, si kila mtu ako na do.
Okay. Yeah man.
Alafu tena watu wamechana ile design yenye anajua do, si kama sisi. Si unajua tulizaliwa kwa ile usafara yenye kitambo okote ngovo ama mbao bana ni ngori. Hata tu ilikuwa ukiokota mbao ni kama unaweza kula wiki.
Yeah man, ni kama mwana Mungu.
So sijui kama unaelewa ile era yenye barafu ya Bob.
Nakuget.
Hiyo ndo era yetu. Lakini saa hii mtu yetu kumpea thao mtoi wa lower grade. Lower grade ni ile class, sijui ni class 5 kurudi chini. Mtu yetu ukimpea thao bana ana subdivide kama kitu ingine.
Sahii
Kwanza kama amesimama hapa anakuambia unajua ni aje, hata hii hata si hii do. Unajua hii kwanza nikipita pale Jim's Cafe kwanza nikate kama 41 hivi. Hapa hakuna kitu mbaki.
hapa kuna kitu.
Alafu hiyo 650 inaendea Mzinga ya Gatuzi County.
Alafu abaki na bundles.
Bundle sasa ya kubrowse ni kimedi.
Sasa cheki Mutiso.
Ngori sana.
Mimi nilidhania CBC vile imekam itachanua mamode na wazazi same time. Juu mimi nilikuwa najua wanafunzi ni wako cunning, wanajua kukani wazazi na wanafunzi. So on my side nilikuwa najua hii CBC itachanua wazazi na wa nini walimu kudeal na wanafunzi. Ukicheki kwa mtazamo wao, kwani watashindwa?
Ngori na CBC, unajua tuliimplement kitu yenye inahitaji resources one, na ni foreign system.
Idea.
Unajua sisi tunataka tu employ foreign system kwa mahali yenye hii system haijai kuwa. Unajua mahali kama US hii system imework for decades. So unajua US iko almost 2000, 200 and something years nini asa ahead in terms of democracy nini nini.
Ahead. Technology, yeah.
Lakini Kenya tuko 60, hata tumefika 60 kweli?
Bado.
Sidhani. Unapata 64.
Tuko siko 60, 64 years.
Kumaanisha si ni wachanga, vitu system kama hizi 844 ilikuwa inawaka.
Kenya hata ukiangalia indexing ya education ya Kenya ilikuwa somehow imeinuka kwa sababu sisi tulipitishiwa ile system ile na umonogate. Ndio kwa maana era yetu ilikuwa kuiba teo ilikuwa tricky sana. Lakini saa hiyo angalia era ya saa hii. Ngazi ngapi zinatoka kila kwa CS? Unapata?
Nakuget, eh.
So CBC ni ile system tuliimplement, system yenye
Hatuko ready.
hatukuwa ready. Hiyo ndio kitu mimi na guess.
Hatuko ready.
Na ngori na Kenya tuna implement vitu with political motivation. Unapata? Hatu implement vitu kwa sababu tunazihitaji, si tunazitaka, tunazihitaji.
Tunazitaka, tunazijua, tunahitaji. Ehe.
Unajua mtu anatafuta kitu yenye anahitaji, si ati unataka.
Unahitaji na kupata.
Mimi naweza kupatia kitu yenye unahitaji, si kitu unataka. Kitu yenye unataka unaweza taka ndai, lakini kitu yenye unahitaji ni food basi.
Kinataka. Kuna needs na wants. Yeah.
So sisi tuna implement vitu tunataka, lakini si vitu tunahitaji. Hii CBC tunge implement with ile mind ya tuokoe education system yetu. Lakini ukiangalia time yenye Unye alianza kuimplement, si ilikuwa tu for political mileage, una get?
That tukuwe na discipline ya juu kama hiyo kitu ilileta indiscipline hiyo kwa shule. Kuna wazazi, kuna teachers were proposing that wazazi wachape hao watoto wenyewe.
But unajua hii kitu unajua unaiangalia perspective tofauti. Kuna ile roles za mzazi na kuna roles za walimu.
Yeah.
Unaona role ya discipline na indiscipline. Hiyo ni role ya mzazi, especially in a day school. Day school unajua juu mtu yeye anatoka home.
Yeah, ndio nilikuwa nikwambie.
Akikam chuo unapata. So kumaanisha kama ni kuharibika ameanza kuharibikia na home.
Home
Juu akikaa na walimu anakaa within a confined area. Yaani
area. Discipline fulani.
kuna yani fence hawezi ruka. Lakini home unajua ana so kumaanisha indiscipline imetoka home.
Anaruka home.
So kama ako na indiscipline chuo, kumaanisha mzazi ndo inafaa anini.
Sasa kama hiyo saga, the teachers walidecide ya kwamba wazazi wapanisha watoto wenyewe, watoto wao mbele ya wazazi wengine na wanafunzi wengine.
Mbele ya wazazi
Na kuna baadhi ya wazazi walikataa wakisema iko backward, hizi chapa mtoto tu hivyo, kama ni kumdiscipline wafanye like private. Mtazamo
Lakini hiyo iko fiti. Hata sisi mimi nakumbuka kuna time na hiyo sitaisahau kwa sababu tulipigwa juu ya kudate daro. Though ilikuwa allegations, but tulipigwa, I think ilikuwa Kenyatta Day. Bana walichukua tu hiyo Kenyatta Day, hiyo holiday kutupiga. Wewe na partner wako kwanza mnaingia na walimu, kila mwalimu ako na kiboko.
Wait.
So mnapita like mbio mbio mkienda, unapata?
Ya kiboko. Ta ta.
Tulipigwa. Lakini ilitusaidia though.
True.
So hata kama iliproposiwa hivyo, iko sawa. Iko sawa.
Iko sawa. So wacha tufanye hivi. Tutakaa na story zingine.
Iko bie.
Una get?
Ehe.
Tutakaa na story zingine poa.
Wala wala
Sawa, jamaa, yenye mzidi kutufuatilia Amaica Media, Amaica Radio. Mimi ni Rootsman.
Izoo mwenyewe
Mtakuwa mnatupata kwa hii base.
kabisa.
Yeah man.